Si ndio hivyo shehe wangu bwana, asante kwa kuonana, lakini ndugu yangu jaribu kunishauria yule mtu kwa sababu nishafanya mengi, nishasema mengi. Unajua kama dunia imeharibika, maradhi mengi, afanye tena, afanye nusra, umri unaenda. Ujaribu ndugu yangu.
Haya, nitajaribu kumfahamisha.
Sawa bwana, siku nyingine bwana.
Haya. Haya.
Hivi ndugu yangu, maisha haya mpaka lini? Huko ninapotoka nyumbani watu wamekuwekea bunge wewe. E bwana, huyu mtu ataoa lini? Ataoa lini? Mimi nikaona mambo haya kipumbavu, acha leo nikufate maneno ya watu, si uki si banduki. Au we maisha haya leo Fatuma, kesho Asha, kesho kutwa Ashura, unafurahia na ubaya wenyewe, kitu ambacho kinachoniumiza akili kabisa na kunisumbua. Ndugu yangu, huna Mkristo, huna Muislamu, mpaka lini? Hapa siuki kama hujaniambia harusi lini.
Ah, nimekufahamu na nitalifanyia kazi.
Basi.
Ehe, bwana kwa huku. Wewe ndio sababu na wewe ndio unataka na wewe ndio unasababisha. Njoo, njoo. Njoo.
Kuna nini ndugu yangu tunatiana pressure?
Ah, wewe ndio unasababisha, wewe ndio unanitafutia ule mke ndio unamtaka. Acha sasa kimekuwepo. Yaani mwanamke haambiliki, asikiki, hata umwambie lolote hanifahamu. Tena nikinyanyua mguu wangu naenda kumpigia.
Subiri ndugu yangu, ndugu yangu, nisubiri hapo hapo, naingia ndani mara.
Haiwezekani. Yaani nini?
Mume hampigi mke. Shida yako si mkeo adhibiwe? Hiyo pesa bandia, kwa taarifa yako. Kampe. Ataenda kuadhibiwa na walimwengu sokoni.
Eh?
Sasa nini? Kumbe we mjinga uko unajifanya hata nikampige mke wangu, nikampige mke wangu.